بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Suratul Baqara aya nambari 127 na 128. Aya mbili hizi ndizo ambazo katika majlisi ya leo tutataja aqwal almufassirin katika kueleza na kufasiri maana ya aya hizi mbili. Bado aya zinamzungumzia Khalilullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim, lakini vile vile katika kumzungumzia Ibrahim amehusika mwanawe Ismail. Katika aya iliyotangulia Allah ametueleza amri yake aliyomwamrisha Ibrahim pamoja na Ismail kwamba wafufue na waendeleze msingi wa Al-Kaaba, na akapewa maelekezo mengine ambayo Allah Azza wa Jalla amewapa. Kwa hiyo tuangalie katika hizi aya za leo kuna nini zaidi katika habari ile ile inayomhusu Khalilullah Ibrahim. Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail, ay maana yake wadhkur ya Muhammad liqaumik, wasimulie ewe Muhammad watu wako, watajie watu wako binaa Ibrahim wa Ismail albaita, ujenzi wa Ibrahim na Ismail walipokuwa wanajenga nyumba ambayo ni Al-Kaaba, wa raf'ihima alqawaid minhu, na pale walipoinua misingi ya Al-Kaaba. Wasimulie, waelezee watu wako habari ya Nabiyullahi Ibrahim akishirikiana na mwanawe Ismail pale walipokuwa wanainua misingi ama wanainua msingi wa nyumba ya Allah Azza wa Jalla. Nyumba yenyewe ni Al-Kaaba. Wakati wanaendelea na zoezi hili la ujenzi, Rabbana taqabbal minna, kana yaqulan, walikuwa wanasema wakati wakiendelea na ibada hii ya kujenga nyumba ya Allah au baada ya kumaliza kujenga nyumba ya Allah, katika maneno waliokuwa wanayasema, Rabbana taqabbal minna, ewe Allah pokea na kubali kutoka kwetu hiki ambacho tunakifanya. Allah amewaamrisha watekeleze na wametekeleza, lakini baada ya kutekeleza wanaendelea kumwomba Allah Azza wa Jalla akubali kile ambacho anakitekeleza, wakubali ibada ambayo ama akubali ibada ambayo wanaitekeleza, na ibada yenyewe ni ya kujenga Al-Kaaba. Ai, maana ya dua hii, iqbal minna amalana hadha, ewe Allah ikubali kutoka kwetu amali yetu hii tunayoifanya, waj'alhu khalisan liwajhika alkarim, najalia kwamba hivi tunavyofanya tuwe tunafanya tu kwa kutafuta uso wako, kwa kutafuta thawabu zako, kwa kutafuta radhi zako. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, fahuma fi amalin salih, hawa mitume wawili Ibrahim na Ismail wako katika amali njema. Wahuma yasalani Allah ta'ala an yataqabbala minhuma, lakini bado wanaendelea kumwomba Allah azza wa jalla aikubali ile amali wanayoifanya. Kama jaa an Wuhaib ibn al-Ward annahu qaraa, kama ilivyokuja kwamba mmoja katika wema aliyotangulia alisoma aya hii, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna, thumma yabki, kisha akawa analia. Huyu mwanachuoni mja mwema alisoma aya hii ya Allah azza wa jalla Baada ya kumaliza kuisoma aya akaangusha kilio. Wayaqul, ile hali anasema, ya Khalil arrahman, ewe kipenzi cha Allah, tarfa'u qawaima baiti arrahman wa anta mushfiqun alla yutaqabbala mink. Wallahi unastaajabisha, unaendeleza msingi wa nyumba ya Allah azza wa jalla, lakini bado unachelea kwamba huenda Allah asikubali hii khairi unayoifanya. Allah kaamrisha, wameipokea amri, wanaitekeleza amri, lakini bado ana wasiwasi, huenda pamoja na tunavyotekeleza Allah asikubali. Hii ni amri yake, kutekeleza ni agizo lake, lakini bado tunatakiwa tuendelee kumuomba Allah itakabali hii khairi ambayo tunaifanya. Qala wa hakadha au wa hadha kama haka Allahu an hali almu'minin alkhullas, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa waumini wote ambao ni waumini safi. Hali yao ikoje? Ni kama alivyoeleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila ay yu'tuna ma a'tau min as-sadaqati wan-nafaqati wal-qurbat. Hali ya waumini iko hivi na sifa yao ni kama ifuatavyo: wanayafanya wale wanaoyafanya, wanatoa wanaoyatoa katika sadaka, wanafanya mambo ya ibada. Wa qulubuhum wajila ay khaifa an la yutaqabbala minhum, ile hali bado nyoyo zao zina hofu kwamba tunafanya hii khairi, lakini je, Allah ataipokea? Fa ahlu salahi ya'maluna a'malan saliha wa yakhafun. Kwa hiyo siku zote wacha Mungu wanafanya matendo mema, lakini bado wanauoga. Wakati Allah azza wa jalla anawaelezea waja ambao amewaita ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Allah akaendelea kuorodhesha baadhi ya sifa za hao ibadur rahman, akasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama khairi walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Qiyamul layli ni ibada ambayo haiwapiti, lakini pamoja na hivyo katika dua wanazoomba na khairi wanazofanya, yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, ewe Allah tuepushie mbali adhabu ya jahannam, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu ya jahannam ni adhabu yenye kumlazimu yule anayeadhibiwa, iumizayo, adhaban mulazima. Katika aya nyingine, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wakati Allah anamuelezea mtumewe Zakaria, innahum kanu yusari'una fil khairat, hawa watu tumewakubalia maombi yao na tumewaitikia dua yao kwa sababu walikuwa wanapupa katika kufanya mambo ya kheri, wanashindana katika mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuomba ile hali wanatamani rahma zetu na wanaogopa adhabu zetu. Yad'unana raghaban wa rahaba, warahbu huwa alkhawf. Sote tunamtambua Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mtu wa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amesuhubiana naye wakiwa Makka, amesuhubiana naye katika hijra, amesuhubiana naye wakiwa Madina. Alikuwa tayari kutoa mali yake yote kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Bwana Mtume katoa bishara kwamba Abu Bakar min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Lakini aliwahi kumwambia ya Aba Bakar, na kufundisha maneno haya yaseme ndani ya swala: Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ni katika dua ambazo tunazisoma hizi mwisho wa swala. Na asli alifundishwa haya maneno Abu Bakar, yule ambaye ni msafi, Yule ambaye ni sabaq ila alkhairat, katika mambo ya khairi ni mstari wa mbele Abu Bakar. Lakini angalia maana ya hii dua, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa, dhulma za aina mbalimbali. Hebu itafuteni dhulma ya Abu Bakar, hebu ziorodhesheni dhulma za Abu Bakar. Wala yaghfiru dhunuba illa ant. Lakini hivi ndivyo walivyo wacha Mungu, wanafanya khairi lakini bado wanaendelea kuomba maghfira. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe ya Allah. Faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim, nisamehe ya Allah kwa maghfira yatokayo kwako na unirahamu, kwani wewe ni mwingi wa msamaha, ni mwingi pia wa rahma. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Kwa hiyo hii picha tunaipata vile vile katika maisha ya Nabiiullah Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail, wanafanya jambo la kheri. Sisi leo tunavyofanya kheri, baada ya kheri tunafanyaje? Yani unajitahidi kuiporomosha ile kheri. Kwanza hujui kwamba Allah ameikubali ama hajaikubali, lakini imekuwa kawaida yetu Allah atustiri na atunusuru. Yani unapomaliza kheri, hata kama Allah kakustiri, unajaribu kila namna uwashe moto, moshi ufuke, watu wajue kwamba ule moto uliwashwa na wewe. Yani baada ya kuwa ujishughulishe na kumwomba Allah, ya Allah, nimeifanya hii ibada, alhamdulillah, nimemaliza vizuri, na kuomba Allah itakabali hii ibada. Hatuko hivyo. Ima tunaingia katika riya baada tukiwa ndani ya ibada, au tunaingia katika sum'a baada ya kumaliza ibada. Kuna watu huharibu ibada zao wakiwa ndani ya ibada, na wengine wanaziharibu baada ya kuzimaliza. Yani alhamdulillah ikaimaliza vizuri, lakini natafuta namna tu watu waijue, wamtambue nafasi yake, wamshukuru, wampe heshima yake, kwamba jambo hili bana, bila ya mtu fulani lisingefanikiwa. Okay, kama watu wamejua hivyo wakakutaja wala hukuwa na nia hiyo, inawezekana kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almu'minuna shuhadaullahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah katika hii ardhi, kwamba mwenye kheri waumini watamtaja kwa kheri, na mwenye shari waumini watamtaja kwa shari. Wewe fanya tu kwa ajili ya Allah. Allah akiamua kukuletea bishara ya haraka haraka utatajwa kwa kheri, lakini usipotajwa hutokosa ujira wako kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tuwe kama hawa waja wema ambao wametajwa katika hii aya niliyoisoma, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Nabi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoisikia aya hii alimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ahum alladhina yashrabuna al-khamr, ahum alladhina yaznun, ahum alladhina yasriqun? Hawa watu wenye sifa hii kwamba wanafanya wanayoyafanya lakini bado wana wasiwasi, je, hawa ni walevi mfano, wazinifu, wezi? Qala la ya ibnata Siddiq, hapana. Walakinnahum, lakini hawa watu waliotajwa kwenye aya hii, alladhina yasumuna wa yusallun wa yatasaddaqun, ni wale ambao wanafunga, wanasali na sadaka wanatoa. Wayakhafuna alla yuqbala minhum, lakini wanachelea huenda hizi amali zisikubaliwe kwao. Ulaika yusari'una fil khairat. Bwana Mtume anasema hawa ndio watu ambao wanafanya pupa katika kuyafanya mambo ya kheri. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wallahu subhanahu wasafa ahla as-sa'adati bil-ihsani ma'a al-khawf. Allah azza wa jalla amewasifia waja wema kwamba wanafanya kheri lakini bado wanauoga. Wa wasafa al-ashqiya bil-isaati ma'a al-amni, na akawaelezea waovu kwamba wanafanya mabaya alafu bado wanajiamini kwamba hamna chochote bana, wacha tuendelee kula raha, wacha tuendelee kula maisha, tutastarehe duniani na kama kuna kiyama pia tutastarehe. Kama alivyosema yule bwana ambaye Allah alimtahini kwa bustani, akapewa nasaha na mwenziwe katika habari iliyoelezewa kwenye Suratul Kahfi, Mwenzake alimpa nasaha, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah Wewe unapoingia katika hii khairi sema masha Allah bana, rudisha nguvu na uwezo kwa Allah azza wa jalla. Yule bwana akasema hamnaga hichi kitu, usinitishe wewe. Hapa mimi nakula raha, na kama kuna kufufuliwa kama unavyosema huko mbele ya safari pia nitakula raha. Kwa hiyo watu waovu siku zote wanafanya mabaya hapa duniani na wanajiamini kwamba hamna shida, maisha ndo haya bana, unaishi mara moja tu. Kwa hiyo wasafa Allahu ahla au wasafa Allahu al-ashqiya bil-isaati ma'a al-amn. Allah kawaelezea waovu kwamba wanafanya maovu lakini wanajiamini, wakati ambao wacha Mungu wanafanya kheri lakini bado wana wasiwasi. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab. Wakati huo wanayaunga yale ambayo Allah kaamrisha yaungwe, ikiwemo kuunga kizazi. Wayakhshawna rabbahum, lakini bado wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna su'a alhisab, na wanachelea hisabu mbaya, kwamba tunafanya hivi kweli Allah atakwenda kutulipa kheri, tunafanya hivi kweli tuna ikhlas, tunafanya hivi kweli kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo hii hofu inawafanya waendelee kumuomba Allah azza wa jalla atakabbal matendo yao ambayo wameyafanya. Lakini ukija sasa kwa ahlu shaqa, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitab ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Watu wa Taurati hawa, lilipatikana kundi ambalo lilishikamana vizuri na mafunzo ya Taurati, lakini baadaye kikaja kizazi, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitab, kikaja kizazi ambacho kimerithi kile kitabu cha Taurati. Yakhudhuna 'arada hadha aladna, wanachukua thamani ya hiki kitu duni ambacho ni dunia kwa ajili ya kupindisha maneno ya Allah. Wayaquluna sayughfaru lana, na wenyewe wanasema wacha tufunge tu, Allah ni mwingi wa msamaha, atatusamehe. Kwa hiyo wanaharibu kwa maksudi, lakini baadaye wanajipa moyo. Wayakhudhuna arada hadha aladna, wanachukua thamani ya kitu duni ambacho ni dunia kwa ajili ya kubadilisha kitabu chao na kupindisha yale mafunzo yaliyomo kwenye kitabu cha Taurati. Wanajua kwamba hili ni kosa, lakini wayakuluna sayughfar lana, wanasema tutasamehewa bana, Allah anasamehe. Kwa hiyo siku zote watu wa maasi wanaendelea kujifariji wenyewe, sababu wanajua wakikumbuka adhabu hii dunia yao itachafuka. Ndio maana hawataki kujikumbusha wala hawataki kukumbushwa, lianna dhalika yukaddiru safwa hayatihim, sababu kukumbushwa, jamani, kuna hisabu, kuna yauma alqiyama, inawaharibia utamu wa maisha yao ya dunia. Ikhwatu Yusuf, mnakumbuka habari zao eh? Wakati wanahimizana katika kumwangamiza na kumpoteza Yusuf, uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Kwa nini msiwe qauman salihin sasa hivi? Yani wanafanya dhambi alafu sasa huko mbele tutakaa sawa tu, mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi tuendeleeni kumwasi Allah, muweni Yusuf au mtumbukizeni kwenye shimo ambalo hataonekana huko, alafu baadaye mtatubia. Manake huku ni kutokuwa na wasiwasi. Kama unajua hili ni kosa, kwa nini usiache kulifanya sasa hivi, utubie sasa hivi, ukae nalo mbali? Lakini hakadha ahlul maasi, watu wa maasi siku zote ndivyo walivyo, wanafanya maasi alafu wanaendelea kuliwazana, wanaendelea kupeana muda. Na ukiingia kwenye kampani ya watu wa maasi hivi ndivyo utakavyokuwa. Ndio maana wale wanaoanza mwanzo wanapata tabu kwamba itakuwaje, muoga muoga hivi, lakini inafika wakati naye anakuwa mzoefu, anaona kwamba haya ndiyo maisha. Kwa hiyo aslan sifa ya wema, na wewe kama unataka kujitathmini ni mwema au si mwema, jiangalie pia kwenye sifa hii. Wanafanya khairi lakini bado wanaendelea kuwa na uoga. Huyu Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na khairi zake, lakini alikuwa na tahadhari sana, alikuwa anaogopa sana kumkosea Allah azza wa jalla. Siku moja aliwahi kuukamata ulimi wake akauvuta, akasema hadha alladhi awradani almawarid, yani sharra almawarid, huu ulimi ndio ambao utaniweka mahala pabaya. Koma wewe ulimi, sio unasema sema tu kila kitu. Na Abu Bakar alikuwa ni mwingi wa kulia maskini. Kwa nini? Alikuwa na hofu kwa Allah azza wa jalla, na alikuwa anahimiza watu walie.
Lile chozi ambalo linatoka kwa ajili ya kumwogopa Allah, chozi hili lina thamani. Ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili hayatoguswa na moto. Kwa maana mtu mwenye jicho lenye sifa kati ya hizi sifa mbili, mtu huyo hataingia motoni. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo limelia kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Na Abu Bakar alikuwa mwingi wa kulia, na alikuwa anasema ibku fa in lam tabku fatabaku, lieni jamani kwa ajili ya kumwogopa Allah, na kama hamwezi kulia basi lieni kwa kushindwa kulia. Lia khaufan min Allah, na ukishindwa kulia khaufan min Allah, lia kwa sababu umeshindwa kulia. Kwa hiyo kilio cha pili hiki ni kilio cha kushindwa kulia, kile kilio halisi. Mpaka nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakati bwana mtume anasema mwambieni Abu Bakar awasalishe watu, mimi hali yangu taabani. Bi Aisha akamwambia Abu Bakar, lakini unamjua yeye ni ana moyo mwepesi sana, ana machozi ya karibu, atalia huyu, hawezi kuswalisha watu. Na kweli alikuwa hivyo, pamoja na khairi alizokuwa anazifanya, lakini kana khaifan alla yutaqabbala minhu, alikuwa anaogopa huenda Allah astakabali amali zake anazozifanya. Umar ibn al-Khattab alikuwa anaposoma sura At-Tur, anapofika kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', inna adhaba rabbika lawaqi', adhabu ya Mola wako itatokea tu, ma lahu min dafi', hakuna kuizuia. Alikuwa anapofika kwenye aya hii aliwahi kulia kipindi fulani mpaka akaumwa, watu wakaja kumtembelea hali, naye wala hayumo katika wale ambao wataadhibiwa. Lakini alkhawf, hii Qur'an tumeteremshiwa sisi waumini, kuna aya nzito humu, lazima zitakugonga kama wewe kweli ni muumini, ni muumini wa kweli. Umar ibn al-Khattab yeye alikuwa na mistari meusi katika uso wake, wanasema mpaka yale alikuwa analia sana mpaka machozi yalichora mistari. Ukitoka kwa Umar unaenda kwa Uthman. Hao wote ni mubasharuna bil janna, alaysa kadhalika? Lakini walikuwa na wasiwasi, walikuwa na hofu. Uthman ibn Affan alikuwa yeye anaposimama kwenye kaburi analia mpaka ndevu zake zinaloa machozi. Anaulizwa, kwa nini wewe unahudhuria kwenye misiba sehemu mbalimbali hulii, unakuja kulia kaburini? Anasema kaburi ndio nyumba ya kwanza ya akhira. Hapa mambo yakiwa laini, huko mbele ni laini zaidi, lakini yakiwa magumu hapa, huko mbele hapakaliki. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa na tahadhari, hawakuwa wanajipiga vifua kwamba ona bana, cheki msikiti ule Mtendeni, tiles zile, ile shughuli yangu ile. Hawataki tu kunitaja, lakini kazi yangu ile. Namuona shekhe pale juu ya mimbar, muona kanzu ilivyomtoa ile. Mimi nimemwagizia juzi, kuna jamaa yangu katoka Omani pale nimeletea. Sasa ya nini haya yote, si ushampa kapendeza? Sema alhamdulillah shekhe, sadaka nimetoa nikaa vizuri mashaallah. Ibaki siri yako tu ili umletee nyingine na nyingine na nyingine. Lakini ili mradi tu watu wajue kwamba ile asante fulani. La, wanifanya khairi, umefikia hatua fulani ya mafanikio, muombe Allah atakabal pale paliposalia. Anasema Ibn Abi Mulaika akitueleza uhalisia wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullihim khafa ala nafsihi an-nifaq ma minhum ahadun yaqul innahu ala imani Jibril wa Mikail. Mimi nimeonana na masahaba 30 katika wale niliobahatika kukutana nao, hakuna yoyote kati yao isipokuwa anaihofia nafsi yake unafiki. Hakuna aliyekuwa anajipiga kifua kwamba mimi imani yangu kama imani ya Jibril, mimi imani yangu kama imani ya Mikail. La. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail. Kumbuka na wakumbushe na waelezee watu wako pale Ibrahim akishirikiana na Ismail katika kuinua msingi wa nyumba ya Allah azza wa jalla, na wakati wanafanya ibada hii, Rabbana taqabbal minna, walikuwa wanamuomba Allah azza wa jalla kwa kusema ewe Allah, ikubali hii amali ya khairi ambayo tunaifanya. Hivi kuna amali au katika amali adhimu ambazo tunazitambua ni kujenga nyumba za Allah azza wa jalla.
Alaysa kadhalika? Ni amali ambayo malipo yake yako wazi. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti Allah atamjengea nyumba wapi? Peponi. Unaambiwa hata ukiwa mdogo kama vile nyumba ya ndege, kwa maana na wewe umeshiriki hata kwa tofali, msikiti umejengwa, Allah atakujengea nyumba peponi. Ni ujira adhim. Sasa sisi waumini wa zama hizi tukipata fursa kama hizi kufanya mambo makubwa makubwa, tunajisahau kwamba nasi tunatakiwa tumuombe Allah atakabali hizi khairi ambazo tumezifanya. Rabbana taqabbal minna, ewe Allah ikubali hii amali ambayo tumeifanya, ipokee na iwe ni sababu ya kutulipa yaum alqiyama, ya kutuinua daraja zetu fil janna, iwe ni sababu ya kutusamehe madhambi yetu. Na katika asbab qabuli al-amal, miongoni mwa sababu za amali kukubaliwa, alkhawf min adami alqabul, ni kule kuchelea kwamba amali yako haitokubaliwa. Yani katika sababu za amali kukubaliwa ni kuchelea kutokukubaliwa kwa amali yako. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na uoga huo, kitakachopelekea ni kumuomba Allah akubali hiyo amali, alaysa kadhalika? Lakini kingine, kujaribu kutokufanya chochote ambacho unahisi kitachafua ile amali. Kwa hiyo kule kuilinda amali iliyotangulia kuna kufanya uzalishe amali nyingine njema zaidi. Yani angalia hapa, Ibrahim amejenga nyumba, amejenga Al-Kaaba, ni kheri, lakini kule kuchelea kwamba huenda kheri hii isikubaliwe, akaingia kwenye kheri nyingine. Kheri gani? Ad-dua, Rabbana taqabbal minna. Kwa hiyo al-khawf min adami qabuli al-amal min asbabi qabuli al-amal, kule kuchelea amali kuto kukubaliwa ni sababu ya amali kukubaliwa. Lidhalika kana salafuna salih ashadda an-nasi ihtimaman minhum biqabuli al-amal akthara min al-amal, yani kule kukubaliwa kwa amali zao walikuwa wanakutilia umuhimu sana kuliko amali yenyewe. Anasema mmoja katika wema aliyotangulia anaitwa Ali, anasema kanu liqabuli al-amali ashaddu ihtimaman minkum bil-amali, hawa wema waliotangulia walikuwa wanajali sana kukubaliwa amali zao kushinda nyinyi mnavyojali kufanya amali. Yani kufanya amali kwao ilikuwa ni kawaida, kufanya khairi ni kawaida, lakini kinachowasumbua, je, khairi hii itakubaliwa? Kisha walikuwa wanaambizana hivi, hamuijui kauli ya Allah azza wa jalla, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, siku zote wanaokubaliwa matendo yao na Allah azza wa jalla ni wale ambao wana sifa ya uchamungu. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna. Waeleze kaumu zako na watu wako pale ambapo Ibrahim na Ismail walipokuwa wanauendeleza msingi wa Al-Kaaba, lakini wakati huo huo wanamuomba Allah azza wa jalla kwa kumwambia, ewe Allah, taqabbal kutoka kwetu amali hii tunayoifanya, innaka antas samiul alim, hakika wewe Allah azza wa jalla katika sifa zako ni mwenye kusikia, lakini vile vile ni mjuzi wa mambo. Wanasema hadhihi aljumla ta'lilun li talabi alqabul, kipengele hiki kinaeleza sababu kwa nini wamemuomba Allah azza wa jalla wakubalie amali walioifanya. Tukubalie, innaka antas samiul alim, kwa sababu wewe unasikia, ndio maana tunakuomba na unajua nini tunakihitajia. Yani nasaluka an taqbala, tunakuomba utukubalie, liannaka anta samiu liaqwalina, kwa sababu wewe ndio unaisikia kauli zetu. Alalimu biahwalina wa niyatina la takhfa alayka khafiya, unazijua vizuri nia zetu na hali zetu, hakuna chochote ambacho kwako kitafichika. Na taban kuhitimisha hii dua kwa namna hii, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ni ule uwiano wa maneno Katika aya, lakini hata nje ya aya vile vile. Yani mara nyingi unapoomba dua, Qur'ani inatuelekeza kwamba tutumie majina ya Allah Azza wa Jalla, tufanye tawassul na majina ya Allah Azza wa Jalla, lakini tujue pia jinsi ya kuyatumia majina ya Allah Azza wa Jalla, sababu majina ya Allah yamebeba sifa. Kwa hiyo unapomuomba Allah kitu ukataka kutumia kufanya tawassul na majina yake, angalia jina ambalo linaendana na kile ambacho unakiomba. Yani unaomba maghfira, tumia basi Al-Ghafur. Unaomba rahma, tumia Ar-Rahim, wa hakadha. Ndio maana katika makosa ambayo wanafanya wale wanaoomba dua ni kuto kulizingatia hili. Anaomba rahma lakini anataja sifa ya adhabu. Anaomba maghfira lakini anataja yani ukali wa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo haviendani wala havifanani. Kwa hiyo unapotaka kutawassal na majina ya Allah Azza wa Jalla, angalia kile unachokiomba kinaendana na lipi katika majina ya Allah Azza wa Jalla. Ndio maana hapa Ibrahim akatumia As-Sami'u Al-Alim. Unasikia haya ambayo tunakwambia, ndio maana tunakuomba wewe, na wewe pia unajua hali zetu na unajua mahitaji yetu, ndio maana vile vile tumekuelekea wewe. Ukirudi nyuma katika dua ambayo Nabii Allah amemfundisha Abu Bakar Siddiq, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta al-ghafur ar-rahim. Kwa sababu ndani ya dua yameombwa maghfira, ndani ya dua imeombwa rahma. Kwa hiyo fanasaba al-maqam, hali ikaendana kutaja haya majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla. Na nilishawahi kuwapa mfano kwa baadhi ya makosa makubwa yanayofanywa katika dua za wazi. Mfano dua ya kunuti, utakuta imamu anaomba Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa dammir a'da'aka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wadammir a'daka a'da ad-din, waangamize maadui zako, maadui wa dini hawa waangamize ya Allah, alafu birahmatika ya arhamar rahimin. Yani huku unataja rahma na huku unaomba adhabu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tulizingatie hili tunapotawassal na majina ya Allah Azza wa Jalla. Lakini katika faida tunazozipata hapa ni jawazu at-tawassul bi asma'illahi subhanahu, ni kufaa kufanya tawassul na majina ya Allah Azza wa Jalla. Na tawassul zimegawanyika aina kadhaa. Kuna tawassul ambayo inafaa na kuna tawassul ambayo haifai. Kwa hiyo miongoni mwa tawassul ambazo zinafaa ni atawassul bi asma'illah, ni kufanya tawassul kwa majina ya Allah Azza wa Jalla. Nafikiri tunapotumia msamiati tawassul unajulikana, eh? Kwa hiyo haina haja ya kufasiri sana, lakini kwa haraka haraka angalau kwa kuparaza, tawassul maana yake tunayokusudia hapa ni kumuomba Allah Azza wa Jalla kwa kutaja kitu fulani, kwa kutaja jambo fulani au kwa kufanya jambo fulani. Hii inaitwa tawassul, yani kile kitu unakifanya kama vile njia kufikia kwenye kumuomba Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo katika tawassul ni kutawassal kwa majina ya Allah, kwamba ewe Allah mwingi wa rahma nihurumie, ewe Allah mwingi wa maghfira nisamehe, ewe Allah mwingi wa kadha nifanyie kadha, ewe mwenye elimu niruzuku elimu. Kwa hiyo hapa umetaja majina ya Allah ili kuomba kile ambacho unakitaka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo hii ni tawassul bi asma'illah. Qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Kwa mfano huo, hii ni tawassul. Na aina ya pili ya tawassul ambayo inafaa, tawassul bil amali salihah, ni kumuomba Allah kwa kutaja yale matendo mema. Unatawassal kwa matendo mema uliyoyafanya, imani yako, kumpenda kwako Mtume, kufuata kwako sunna, Kujali kwako swala ya jamaa mathalan wa hakadha. Kwa hiyo unaweza kumuomba Allah azza wa jalla kwamba ya Allah, kwa amali fulani nisamehe, kwa khairi fulani niliyoifanya naomba unisamehe mathalan. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum faamanna, hivyo basi rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Kwa nini imetajwa hii imani? Hii ni tawassul, kwamba Allah, sisi tumemsikia mnadi ananadi kwenye imani tukamwamini. Kwa hiyo madamu tumemwamini huyo mnadi, kwa kuamini wewe, tunaomba utusamehe madhambi yetu. Na kisa cha wale jamaa watatu waliofinikwa kwenye pango mnakitambua. Kila mmoja alitawassal kwa amali ambayo ameifanya, kwamba ya Allah, mimi nilifanya moja mbili tatu, kwa hiyo naomba kwa kheri hii niliyoifanya tufariji. Allah kweli akatoa majibu pale, akawafariji. Kwa hiyo hii ni tawassuli ambayo inafaa. Ewe Allah, kwa mapenzi ninayompenda mtume wako, naomba unikutanishe naye peponi. Alas kadhalika mathalan, mfano. Kwa hiyo hapa umetaja amali njema ambayo ni hubu rasul alayhi salatu wassalam. Na katika tawassul ambazo hazifai ni kufanya tawassul kwa wafu wale waliokufa. Sharifu fulani kafa, unakwenda kwenye kaburi lake, ewe sharifu, nina matatizo mimi, mwambie Allah antatulie matatizo yangu. Hii tawassul haifai. Na katika tawassul ambayo haifai ni kufanya tawassul kwa jaha, kwa heshima, kwa cheo, hata kama ni cheo cha mtume. Maana mtume mwenyewe tayari hayupo, na masahaba hawakuwa wanafanya tawassul na heshima ya mtume baada ya mtume kufariki. Na hii atawassul bijahi nabii inatumika sana hususan kwa watu wa tariqa masufi, na mara nyingine hata wana sunna bila ya kujua wanafanya nini. Allahumma inna nas'aluka bijahi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia bijahi hiyo, jahi hiyo maana yake ndio hadhi na cheo. Kuwa makini sana watu wanapoomba dua, kuna vineno unatakiwa uwe makini navyo. Bijahi na kuomba kwa jahi ya mtume. Jahi ya mtume na nini? Muombe kwa kuwa umemwamini mtume, lakini sio kwa jahi ya nani? Jahi ya mtume. Hii dua haifai, na hii tawassul ni tawassul ghair mashru', ni tawassul ambayo haikubaliki kisheria. Kwa hiyo ashahid ni kwamba hapa tunajifunza kwamba katika aina ya tawassul zinazofaa ni at-tawassul bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, ni kufanya tawassul au tawassul katika kumuomba Allah kwa kuyatumia majina yake, kama tunavyoona katika aya hii, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. As-sami' ismu min asma'illahi ta'ala, kama ambavyo al-alim ni ismu min asma'illahi ta'ala. Na majina ya Allah yote yamebeba sifa. Majina ya Allah yote yamebeba sifa, yani kila jina la Allah lina maana ya sifa, na si kila sifa ya Allah imebeba jina la Allah. Huu ni msingi nyeti katika misingi ya majina ya Allah. Kila jina la Allah limebeba sifa, na si kila sifa aliyojisifia nayo Allah imebeba jina lake. Kwa maana gani? Yani as-sami', sifa iliyobebwa ni nini? Sifa as-sam'i, ni sifa ya kusikia. Al-alim, kuna sifa gani? Sifatul ilm, kuna sifa ya elimu. Na majina yote yako hivyo, majina yote ya Allah yamebeba sifa. Wewe inawezekana una jina lakini jina hilo halina sifa kwako wewe. Unaitwa Hassan lakini sio mzuri. Sawa sawa. Unaitwa Jamal manake uzuri, lakini pia sio mzuri, mbaya mfano. Unaitwa Akram lakini huna ukarimu wowote, bakhili kushinda maelezo. Lakini Allah anapoitwa Karim, sifatul karam anayo. Kwa hiyo majina yote ya Allah yamebeba sifa, lakini si kila sifa ambayo Allah kajisifia imebeba jina. Mfano, naurudia tena huu mfano kwa mara nyingine. Allah katika sifa zake alizojisifia sifatul maji, kwamba atakuja siku ya kiyama. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajaa. Kwa hiyo ilmaji ni sifa katika sifa za Allah, kule kuja ni sifa katika sifa za Allah, lakini hakuna jina la Allah ambalo linaitwa aljai. Aljai manake ni mjaji. Sasa aljai mjaji. Kwa hiyo Allah katika sifa yake ni kuja, lakini hana jina la mjaji. Wazi?
As-Sami' Al-Alim ni majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla ambayo yamebeba sifa zilizomo ndani ya majina hayo. Tukianza na jina As-Sami', Al-Alim tulishalizungumzia katika baadhi ya aya zilizotangulia. Kwa hiyo leo tutaishia tu kwenye As-Sami'. Sifa hii au jina hili yatadhammanu sifata as-sam'i lillahi ta'ala, imebeba ndani yake sifa ya kusikia kwa Allah Azza wa Jalla. Fahuwa subhanahu yasma'u jami'a al-aqwal wal aswat was-sirra wal jahra 'indahu sawa. Allah anasikia kauli zote na anasikia sauti zote, na siri na dhahiri kwake ni sawa. Yaliyozungumzwa kwa sauti ya chini anayasikia, yaliyozungumzwa kwa sauti ya juu anayasikia. Sauti zote anazisikia na kauli zote vile vile anazisikia. Yani sauti zisizo maana ama zisizo na maana Allah anazisikia, kama ambavyo sauti zenye maana Allah anazisikia. Ni kuonyesha tu kwamba kusikia kwa Allah Azza wa Jalla ni kusikia ambako hakuwezi kushabihishwa na kusikia kwa binadamu. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa hii kwa Allah. Ukizungumza kwa siri, kwa dhahiri, Allah anasikia. Wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa asirru qawlakum wa ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Wachilia mbali kuongea, hata yaliyomo katika moyo Allah anayajua. Qala wa sam'u Allahi yanqasimu ila qismain. Hapa ni pa kuzingatia. Kusikia kwa Allah kunagawanyika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza inaitwa sam'u idrak, ni kusikia kwa kudiriki. Kudiriki maana yake nini? Zile sauti zote zinazotoka kwa viumbe vyake Allah anazisikia, kama vile ambavyo sisi tunasikia kwa kudiriki, lakini tunaweza tudiriki alafu tusifahamu. Kwa hiyo kusikia kwa Allah, sauti anazisikia alafu anazijua pia na anazifahamu na anayajua yale yaliyobebwa ndani ya sauti hizo. Hii inaitwa sam'u idrak. Ai, maana yake anna Allah yasma'u kulla sautin khafiyin au dhahir, Allah anasikia sauti zote za chini na zile za juu. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Na hii sam'u idrak imebeba aina fulani au vigawanyiko vingine vinavyoingia chini ya sifa ya kusikia. Kuna ile ambayo wanaita sam'u tahdid, kule kusikia kwa kuonywa. Mfano kauli ya Allah, qad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah hapa anaeleza amesikia, lakini haishii tu kwenye kusikia. Amesikia lakini anawatahadharisha, kwa maana atakuja kuwalipa kwa haya maneno mabaya mliyoyasema. Kwa hiyo hapa kuna idrak, lakini ndani yake kuna maana ya tahdid. Na katika vigawanyo vya hii aina ya kwanza sam'u idrak, kuna sam'u idrak bi maana ta'yid. Allah amesikia, lakini kule kusikia kuna maana ya kusapoti na kuunga mkono. Qala la takhafa innani ma'akum asma'u wa ara, msiogope, nendeni, niko pamoja nanyi, nasikia. Si kusikia tu kwa maana kusikia sauti, maana nasikia kile mtakachokitaka, nitawasapoti, nitawapa. Kwa hiyo aina ya kwanza kuu ni sam'u idrak, ni kule kusikia kwa kudiriki, kwa maana hakuna sauti ambayo itatoka Allah asisikie, iwe kubwa iwe ndogo, hata mnong'ono wa chini kiasi gani, Allah azza wa jalla anausikia. Aina ya pili inaitwa sam'u ijaba, ni kusikia kwa maana ya kujibiwa. Maana yake Allahu yastajibu liman daa. Mara nyingine Allah anasema nimekusikia, kwa maana nimekukubalia na nimekujibu, kama vile ilivyo katika dua ya Nabiiullah Ibrahim, inna rabbi la sami'u du'a, ay mujibu du'a, hakika Mola wangu ni mwenye kusikia dua, kwa maana ni mwenye kuzijibu dua. Na tunaposwali tukitoka kwenye rukuu tunasemaje? Sami Allahu liman hamida. Ukifasiri utasema Allah amemsikia yule aliyemuhimidi. Hata asiyemuhimidi Allah anamsikia. Alaysa kadhalika? Lakini huku kusikia kwa maana ya kumjibu. Sami Allahu liman hamida, ay istajaba liman hamida. Allah anamjibu na anamuitikia yule ambaye atamsifia. Haya ni majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla, As-Sami' Al-Alim. Allah ni mwenye kusikia, lakini vile vile ni mjuzi wa mambo.
Haya ni miongoni mwa majina ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie maana yake ili aweze kumbadilisha katika maisha yake. Ukijua kwamba Allah ni As-Sami', utaangalia nini cha kusema, uwezi ukaropokwa kila kitu kinachokujia. Ukijua Allah ni Al-Alim, anajua, utaangalia kile cha kufanya na utatakasa pia yale yaliyopo katika moyo wako, sababu unajua Allah anayatambua vizuri. Kwa hiyo katika matunda ya kuyaamini haya majina mawili katika majina ya Allah Azza wa Jalla, katika yale yanayozalishwa ni muraqabatullahi ta'ala, ni kumchunga Allah katika yale unayosema na kumchunga Allah Azza wa Jalla katika yale ambayo unayafanya. Lakini jengine ni allujuu ila Allah subhana min hajati dunya wal akhirah, utakuwa ni mwingi wa kurudi kwa Allah Azza wa Jalla kwa hitajio lolote la kidunia ama la kiakhira, kwa sababu unajua Allah ni Samii, Allah vile vile ni Alim. Ndio maana Allah Azza wa Jalla ametuelezea baadhi ya dua za mitume wake walizoziomba na akazielezea ndani ya Qur'an, wametumia hizi sifa za Allah Azza wa Jalla katika dua hizo, As-Sami' Al-Alim. Mfano wa dua hii ya Nabiiullah Ibrahim, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na Imratu Imran wakati alipoweka nadhiri juu ya kile ambacho kiko ndani ya tumbo lake kwamba akijifungua kitahudumia Baitul Maqdis, mwisho wa dua alisema fataqabbal minni innaka antas samiu al-alim. Nabiyullah Zakaria alipomwomba Allah azza wa jalla amruzuku mtoto alisema innaka samiu ad-du'a. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam alipomwomba Allah azza wa jalla amuepushe na vitimbi vya wanawake, Allah anasemaje? Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwa samiul alim. Na Allah alipoamrisha waumini kwamba wanaposibiwa na wasiwasi wa sheitani, mashaitani hayo ni ya kibinadamu au ya kijini, waombe katika yale ambayo watayaomba, watumie sifa hizi mbili, majina haya mawili, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu samiun alim. Ndio maana katika siyagh al-isti'adha, aina za kusema a'udhu billah ziko takriban aina nne. Almaarufu a'udhu billahi minash shaitani rajim, na hii ndio almuqaddam, lakini unaweza kusema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitan arrajim. Kwa nini as-sami'ul alim? Kwa sababu Allah kaielekeza na kaitaja hapa, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, alafu Allah akasema innahu sami'un alim. Kwa hiyo hata katika isti'adha unaweza ukaongeza sami'un alim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Kwa hiyo as-sami'u wal alim ni ismani min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, ni majina mawili katika majina ya Allah azza wa jalla ambayo yamebeba sifa iliyotajwa ndani ya majina hayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Allah taqabbal kutoka kwetu amali hii tunayoifanya, hakika wewe ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Rabbana waj'alna muslimaini laka, ay ij'alna mustaslimaini liamrik, ewe Allah tufanye sisi kuwa ni wenye kusalimu kwenye amri zako. Khadi'ina li ta'atika, ni wenye kunyenyekea katika kukutii. Wala nushriku ma'aka fi ta'a ahadan siwak wala fi ibadati ghayrak, na tujalie tusiwe washirikina katika taa wala tusimwabudu pamoja na wewe yoyote. Ndiyo maana ya hii dua, rabbana waj'alna muslimaini lak. Hii muslimaini sio waislamu wa kuingia katika Uislamu, hapana. Sababu maana ya Uislamu ni kusalimu, sawa sawa. Kwa hiyo wanachokiomba ni Allah awajalie kuwa ni wenye kusalimu amri za Allah. Wanapoambiwa fanyeni hivyo wanafanya, sababu wakati huo tayari wao ni Waislamu, tayari wana dini. Kwa hiyo wanachokiomba Allah awafanye kuwa ni wanyenyekevu, watiifu, wasikivu kwa amri za Allah azza wa jalla. Rabbana waj'alna muslimaini laka, unaweza kufasiri ewe Allah tufanye mimi pamoja na mwanangu kuwa ni wanyenyekevu kwako, watiifu kwako, wasikivu kwako, chochote utakachotuamrisha, hata kama hatujui hikma nini, tutii na tutekeleze. Na hivi ndivyo walivyokuwa. Nabiullah Ibrahim kaamrishwa amchinje mwanawe, Ibrahim kakubali amri na Ismail kasalimu amri. Alipoambiwa na babie, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Hawa ndio wale waliosema rabbana waj'alna muslimaini laka. Kwa hiyo huu mtihani na unadhihirisha mtihani kwamba kweli walikuwa ni muslimaini lillah. Fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa, na pia muombe Allah akufanye uwe hivyo. Yani kwenye amri za Allah wewe usihoji. Sawa sawa. Hizi amri unatakiwa uwe mtiifu kushinda amri za jeshi. Sababu mwanajeshi akiamrishwa wenyewe wanatuambia unatekeleza, alafu unakuja kuhoji baadaye. Kwanza pale palikuwa na siri gani kufanya hivi? Tena sio kila amri unahoji. Nyingine unaamrishwa la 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 la, haijalishi kuna godoro, hakuna godoro, kuna tope, la la hapo. Kwa hiyo katika amri za Allah unatakiwa kuwa mtiifu zaidi pasi na kuhoji kwa nini tunafanya hivi, maadamu hii ni amri ya Allah. Sisi tunaamini Allah hawezi kutuamrisha isipokuwa kile ambacho kina maslahi na sisi, sawaan tunayaona kwa jicho la kawaida ama hatuyaoni, kwa sababu hili jicho lina ukomo. Unaweza ukaambiwa fanya kitu fulani, kwa faida gani? Kuna faida gani? Mbona madhara matupu? Lakini madamu ni amri ya Allah hakuna madhara, yaliyopo ni maslahi. Allah katuamrisha tutoe sadaka, katuamrisha tutoe zaka, alaysa kadhalika? Naambiwa toeni katika mali mlizopewa, na kutoa kabisa kwa akili ya kawaida unapungukiwa, lakini Allah hapa akatusaidia akatueleza hikma kwa nini tutoe. Unapotoa unaitahirisha mali yako, unapotoa kuna moja mbili tatu, unapotoa kuna hiki na hiki na hiki. Lakini hata ingekuwa hakuna sababu, toeni, lazima tutoe. Ukiambiwa chukua mali yako ukachome, unaenda kuchoma. Fanya hivi, unafanya, madamu ni amri ya Allah au ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho walikuwa wanakiomba Ibrahim na Ismail, kuwa watiifu wenye kusalimu amri kwenye amri za Allah azza wa jalla. Sisi ni Waislamu, na Uislamu ni nini? Alislam maana huwa alistislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu lakini bado hujaisalimisha kwa Allah, Uislamu wako una mashaka. Rabbana waj'alna muslimaini lak, ewe Allah tujalie na tufanye sisi kuwa ni wenye kusalimu kwenye amri zako, wanyenyekevu kwenye taa zako, hatukushirikishi na yoyote katika kukutii wala katika kukuabudu. Hii ni dua adhim. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, ay waj'al min dhurriyyatina man yuslimu wajhahu lak wa yakhda' li'azamatik. Lakini vile vile hii dua isiishie kwetu sisi, na hata katika kizazi chetu. Hebu tujalie jamii ambayo itakuwa inasalimu katika amri zako. Na hii maana yake dua ya Ibrahim haikuishia katika kujiombea yeye mwenyewe, pamoja na kuwa kaanza kwake yeye, lakini mwisho wa siku akakiombea kizazi chake kitakachokuja baada yake yeye. Na katika faida tunazozipata hapa, annahu yanbaghi lilinsan an yashmala dhurriyatahu biddu'a, inapendeza mwanadamu wakati anajiombea aombee na kizazi chake. Akiweza kupanuka zaidi ya hapo waumini wote, laisa fi dhalika bas. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, hatua ya kwanza ndio dhuria yenyewe hii. Na katika dua ya Nabiiullah Ibrahim nyingine, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Kwa hiyo hapa kuna mafundisho kwamba katika dua unazoomba kihusishe kizazi chako, kama ni baba yako, mama yako, mke wako, watoto wako, ndugu zako. Allah niongoze mimi na uiongoze familia yangu na uongoze wengine. Kwa hiyo unaanza na kila yule ambaye yuko karibu na wewe zaidi. Fayambaghi lilinsani an yashmala dhurriyatahu biddu'a lianna dhurriyata as-saliha min athari al-insan as-saliha, kwa sababu unapopata kizazi chema, hizi ni katika athari njema ambazo wewe utaziacha. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak.
Tuvuke baadhi ya vipengele sababu muda tayari umetaraddad. Wa arina manasikana, wa arina manasikana. Wanachuoni wamekhtalifiana katika maana ya manasik. Tuonyeshe hizo manasiki zetu. Hiyo manasiki ni nini? Qila almanasik hiya almadhabih, machinjio. Ai, tuonyeshe machinjio yetu. Tukitekeleza ibada hii ya hija kuna kuchinja ndani yake. Tunachinja wapi? Tuonyeshe, tupaone, ili ukifika muda wa kuchinja tukachinje hapo ulipotuonyesha. Wa arina manasikana, katika tafsiri nyingine tuonyeshe ibada zetu za hija. Kwa hiyo almanasik maanahu ni ibadatul hajj. Tunafanya wapi, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kwa hiyo kad yakunu yahtamil an yakuna murad alaya au muradu alaya a'malu alhajj kullaha. Inawezekana ikawa maana ya aya ni matendo yote ya hija. Waqila, na imetafsiriwa manasik kwa maana nyingine ad-dinu kulluhu wal ibadat kulliha. Wa arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu, tufunze ibada zetu ziwe za hija ama ibada nyingine zote ambazo tunatakiwa tufanye. Na hii ru'ya wanasema ahlul ilmi ni ar-ru'ya al-basariya, ni kule kuonyeshwa, kwa maana walitaka waone kwa macho. Kama ni kuswali wapi tuswali pazuri, hii ndio ardhi safi mnatakiwa mswali. Kama ni kufanya ibada fulani inahitajia eneo, tuonyeshe ni wapi. Kwa hiyo zinaingia ibada za hija ambazo zina maeneo mbalimbali. Kama ni tawaf kwenye al-Kaaba, kama ni sa'i baina Safa al-Marwa, kama ni Mina ni sehemu maalum, kama ni Muzdalifa sehemu maalum, kama ni Arafa ni sehemu maalum. Kwa hiyo hizi ibada za hija zinaingia kwa kuwa ni ibada, lakini na ibada nyingine vile vile ambazo zina maeneo pia zinaingia katika maana ya dua. Kwa hiyo dua inaweza ikafasiriwa kwa maana yake pana. Wa arina manasikana, tuonyeshe sehemu zetu za ibada tuzijue, iwe ni ibada ya hija ama ibada nyingine. Ijapokuwa mnasaba hapa unaonekana unamili sana kwamba ibada zilizokusudiwa ni ibada za hija, kwa sababu ni katika mnasaba wa kuijenga al-Kaaba. Wa arina manasikana wa tub alaina, ay wafiqna litaubati fanatub. Wa tub alaina, tupe tawfiki ya kufanya tauba ili tuweze kutubia. Hii ni dua ambayo inaombwa na Nabiiullah Ibrahim. Wa tub alaina. Allah katika majina yake ni At-Tawwab, kwa maana mbili: At-Tawwab, mwenye kuwapa taufiki waja wake wakatubia, na kwa maana pia mwenye kukubali tauba za waja wake wanapotubia. Thumma taba alaihim liyatubu. Thumma taba alaihim liyatubu. Nini maana yake? Thumma taba alaihim liyatubu, thumma waffaqahum litauba liyatubu fayaqbal minhum taubatahum. Sababu hata tauba inahitajia tawfiki ya Allah. Yule ambaye hajapata tawfiki ya tauba hawezi akatubia. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha Allah akawapa tawfiki ya kutubia ili waweze kutubia wakubalie tauba zao. Watuba alaina, maana yake watuba alaina wafiqna litaubati fanatub, tupe tawfiki ya kufanya tauba ili tutubie. Na unapofanya tauba ukatubia, maana yake unataka usamehewe kwa yule ambaye umetubia kwake. Kwa hiyo hapa Ibrahimu alikuwa na dhambi gani naye mpaka akaomba tauba? Watub alaina, kwa lipi Ibrahimu unaomba tauba? Wal anbiya'u ma'sumun, na manabii wote akiwemo Ibrahimu wamelindwa na kufanya madhambi. Lakini hii inaweza ikafasiriwa kama vile alivyokuwa anatubia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amesamehewa madhambi yake, lakini alikuwa mwingi wa tauba kwa kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa inawezekana hii ilikuwa ni tauba ya shukrani. Inawezekana ilikuwa ni tauba ya shukrani au ni tauba ambayo ndani yake ina maombi ya kumuomba Allah azza wa jalla awafanye wadumu katika taa, sababu tauba yenyewe ni taa.
Au ni tauba ambayo imeombwa hii dua ya tauba ili wawabainishie waja kwamba katika mambo ambayo mnatakiwa myafanye kwenye ibada zenu ni tauba, wa arina manasikana wa tub alaina. Au ni tauba ambayo waliiomba kwa niaba ya kizazi kitakachokuja baada yao. Kwa hiyo ashahid, kila binadamu huwa anakosea, lakini hata kama hakuna kukosea, kila binadamu anatakiwa afanye taa, na katika taa ni at-tauba. Watub alaina, tupe taufiki ya Allah tuweze kufanya tauba ili utukubalie kwa yale ambayo tutatubia. Innaka anta at-tawwabur rahim, innaka anta at-tawwab, hakika wewe katika majina yako ni at-tawwab, kwa maana unawafikisha waja wako kutubia na unazikubali tauba zao pale wanapotubia. Qala al-Imam Sa'di huwa at-taibu ala at-taibina awwalan bitawfiqihim lit-tauba wal-iqbal biqulubihim ilayhi, wa huwa at-taibu ala at-taibina ba'da tawbatihim qabulan laha wa afwa an khatayahum. Allah ni tawwab kwa zile maana mbili tulizozieleza, anawapa taufiki waja wake wanafanya tauba, na wanapofanya tauba anazikubali zile tauba ambazo wamezifanya. Kwa hiyo unaweza ukasema taubatullahi ala al-abdi naw'ani, tauba ya Allah kwa mja wake iko aina mbili. Tauba ya kwanza ni tauba ya tawfiq, tauba ya tawfiq, taba Allahu alayhi bimaana waffaqahu litawbati fataba. Tauba ya pili bimaana alqabul, kwamba Allah anatakabal tauba ya mja pale ambapo atatubia. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, hii ndio ya qabul sasa. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Hii aina ya kwanza ya tawfiq ni ile aya ambayo tumeieleza, thumma taba alaihim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali tauba za waja wake, Ar-Rahim ni mwingi wa huruma. Na Ar-Rahim vile vile ni ismu min asma'illah, ni jina katika majina ya Allah azza wa jalla, na jina hili limebeba sifa ya rahma, kama qala ta'ala fa in kadhabuka faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Na haya majina vile vile kwa yule ambaye atayamini, kuna athari ambayo haya majina yanatengeneza katika maisha yake, kuamini kwamba Allah at-Tawwab na kuamini kwamba Allah ni Ar-Rahim. Hii itakufanya usiwe mzito wa kutubia kwa Allah azza wa jalla kwa dhambi lolote. Kwa nini? Kwa sababu Allah ni Tawwab bil mubalagha, Tawwab ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo kama ni mwingi wa kusamehe, hakuna dhambi ambayo inamshinda Allah kusamehe, madamu utazingatia vigezo na masharti katika tauba ambayo utatubia kwa Allah azza wa jalla. Miongoni, tukimalizia kwa haraka haraka, miongoni mwa sababu za kupata rahma za Allah, hii ni nukta muhimu kwa sababu Allah ni Tawwab na Allah ni Rahim, na tunaitaka sana huruma na rahma ya Allah azza wa jalla. Miongoni mwa sababu za kuipata rahma ya Allah, rahmatun nas, ni kuwahurumia watu. Ukiwahurumia wengine, Allah naye atakuhurumia. Huruma katika kila kitu, huruma katika miamala. Unapoamiliana na mke wako muhurumie, wanao wahurumie, unapofanya biashara wahurumie wale ambao unafanya nao biashara. Inma yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, Allah anayewahurumia ni wale wenye kuwahurumia wengine katika waja wa Allah. Wal hadithu muttafaqun alayh. Kwa hiyo katika sababu za kupata rahma ya Allah ni rahmatun nas, ni kuwahurumia watu. Aliye kukosea akakuomba radhi, muhurumie kwa kumsamehe. Nawe unapomkosea Allah ukamwomba radhi, ukamwomba msamaha, atakupa radhi zake na atakuhurumia, kwa sababu una kawaida ya kuwahurumia na kuwasamehe wengine. Lakini vile vile katika sababu za kupata rahma ni al-ihsan, kuwa mwema, kwa maana ya kutekeleza kila kitu kwa namna nzuri ambayo Allah kaelekeza kitu hicho kitekelezwe. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahma ya Allah iko karibu na wale wema, watenda wema. Katika sababu vile vile taatullahi wa rasuli, kumtii Allah na mtumewe. Wa atiu Allah war rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtumewe ili mpate Kuhurumiwa. Na katika sababu, na hii Sheikh ameitaja maalum, asamahatu fil bai'i washira, ni huruma na upole na ukunjufu katika kuuza na kununua. Yani kimjini mjini mara nyingine kuna shida. Mjini hapa kuna wapigaji, kwa hiyo hata kwenye kubageni unatakiwa kuwa makini. Lakini kuna sehemu mtu ana bargain wala hakutakiwa kubageni maskini. Mjini yani kupigwa kawaida kitu cha 5,000 mtu anakuanzia 50,000 alafu kakaza jicho hivi. Sasa huyu ukisema umhurumie katika kununua atakuumiza. Na wewe unashuka naye kabisa. 50,000 ambia mimi na 2,000. Sasa cha ajabu haondoke, ongeza. Ah, mbona nimeanza mbali lakini bado kaangania. Nakupa 3. Fanya basi hata 7. Yeye nikatoka 50 akwambia fanya hata 7. Kama hakuwa na nia kukuumiza alikuwa na nia gani huyo? Kwa hiyo wewe unauza unatakiwa uwe na huruma. Kama ni cha 10,000 anza basi hata angalau 15, tushuke shuke mpaka tufike hapo 10. Lakini wewe 10 unanianzia 80 ndugu yangu ili nijiingize kwenye kingi mwenyewe. Wewe unayeuza kuwa na huruma, na mimi ninayenunua pia nisikuumize sana. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa play part yake. Lakini madamu huyu anayeuza ashakuwa na nia mbaya, huyu anayenunua pia anatakiwa kuwa makini zaidi. Na katika watu ambao tunatakiwa tuwahurumie hawa ambao wanaitwa wajasiriamali, hususan kina mama. Yani kuna hali za kusikitisha, kina mama wenyewe wanatakiwa wazinduke. Kweli ujasiriamali watu wajisaidie, lakini utatoka hapa baada ya Isha unakuta kina mama bado wako barabarani. Na ukimtazama unajua huyu kabisa ana mtoto ana mume, hapa anafanya nini saizi? Mwingine inawezekana hana mjane, ni shida, hebu mhurumie na huyu. Mara nyingine nunua bidhaa hata kama huhitaji. Unaweza ukatoka mama kaka nje na kichani kimoja cha ndizi anauza 1000. Kwa hiyo anasubiri tu 1000 aende kwake, labda akanunue mafuta taa, akanunue robo kilo ya unga. Na inawezekana unamjua. Sasa hapa katika ihsan, kama unayo akiba nunua hii ndizi hata kama huhitaji. Ili mradi umfanyie wema huyu ambaye hakutaka kuombaomba, kajitengenezea sababu ya kupata riziki yake ya halali. Mwambie mama, ndizi shilingi ngapi? 1000. Haya, chukua 1000 hii. Nenda nyumbani na ndizi yako pia nenda nayo, kesho utaanza biashara. Sasa kosa jingine, ukishampa ibuku ukaondoka, anarudi pale pale. Yaani wewe umemhurumia lakini hahurumiki. Asamahatu fil bai'i washira. Na katika sababu za rahma ni iyadatul marid, kuwatembelea wagonjwa. Qala alayhi salatu wassalam, man aada maridan khada fi rahma, yeyote ambaye anamtembelea mgonjwa basi anazama katika rahma za Allah azza wa jalla. Na katika sababu za rahma tunamalizia na hii, pamoja na kuwa sababu ni nyingi, ni hudhur majalisi dhikr, ni kuhudhuria katika vikao vya dhikri, vikao vya elimu, vikao vinavyotajwa Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah illa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhum arrahma. Kwa hiyo katika majlisi hii tuliyopo ni miongoni mwa majlisi ambazo ni sababu ya kupata rahma ya Allah azza wa jalla. Watub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Na hii at-tawwabu ar-rahim vile vile inaingia katika ule mlango tulioeleza kwamba ni at-tawassul bi asma'illahi ta'ala, ni kufanya tawassul kwa majina ya Allah azza wa jalla. Leo tukomee hapa tukiwa na matarajio kwamba huenda tumeng'amua kitu fulani katika hizi aya mbili kwenye suratu Al-Baqara. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il, na wasimulie watu wako pale ambapo Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail walishirikiana katika kuinua msingi wa nyumba hii ambayo ni Al-Kaaba. Rabbana taqabbal minna, lakini wakati huo walikuwa wanasema kumwomba Allah azza wa jalla, ewe Allah zikubali ama ikubali hii ibada ambayo tunaifanya kutoka kwetu. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia kauli za waja wako wanaokuomba, ni mwenye kujua pia hali za waja wako na mahitaji yao. Rabbana waj'alna muslimaini laka, ewe Allah tufanye sisi kuwa ni wanyenyekevu kwako na kwa amri zako. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, lakini vile vile katika kizazi chetu jaalia sehemu katika kizazi wapatikane vile vile wanyenyekevu na watiifu. Wa arina manasikana watub alaina, na tuonyeshe sehemu zetu za ibada au tuonyeshe ibada zetu, lakini vile vile Utupe taufiki ya tauba ili tuweze kutubia kwako, na uzikubali tauba tutakazotubia. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kukubali tauba kama ambavyo ni mwingi wa kuwapa taufiki waja wako wakatubia. Arrahim, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rahma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.